Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyu al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi atla'a fi sama'i an-nubuwwati sirajan lami'an wa qamaran munira wa atla'a min akmami ar-risalati thamaran yani'an wa zahran munira. Tabaraka ismuhu wa tammat kalimuhu wa ammat ni'amuhu wa jara bima kana wa bima yakunu qalamuhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyun ma dhalla wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha sallallahu alayhi wa alihi ila yawmil liqa wa ba'd. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma wa anta khairur raziqin warzuqna fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wapenzi wanadarsa, tukiwa tumerudi tena katika muda wetu maalum, lengo na madhumuni ni kupeana faida katika dini yetu. Naamini kwa mtu makini haiwezi ikapita siku asiondoke amevuna. Na tuko katika kumalizia surati Nabai, sura ambayo tulitoa faida, husaidia sana kwa wenye maradhi ya tumbo, kwa kuyasomea maji ukanywa, kwa kuandika kama mahwa ukanywa, aidha kuisoma tu. Na pia tukatoa faida litaqwiyati elgismi, kwa ajili ya kuutia nguvu mwili wako. Kuna watu wana maradhi ya udhaifu wa mwili tu. Sasa surati Nabai ina faida hizo. Na leo tunarudi katika tangazo la Mwenyezi Mungu juu ya siku ya Kiyama katika aya ya 38. Tunaanza aya hii kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Yawma yaqumu ar-ruhu, siku ambayo atasimama malaika Jibril, wal malaikatu, pamoja na malaika wengine, safan, mstari kwa mstari. Na kwa nini Allah tabaraka wa taala kambagua Jibril peke yake? Liannahu sayyidul malaika, kwa kuwa Jibril ndiyo bosi wa malaika wote, na ndiyo akamtaja kwa kujitegemea. Yauma yaqumu ruhu, siku ambayo atasimama Jibril, wal malaikatu, Pamoja na malaika wengine, saffan, mstari kwa mstari. Na pia watu wa tafsiri wakasema hii roho ni malaika. Malaika huyo hakuna ajuaye ukubwa wake isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Lakini Ibnu Mas'ud yeye akasema arruhu malakun a'zam min kulli shay'in ghaira al-arshi, kwamba huyu arruh ni malaika mkubwa kuliko kila kitu isipokuwa arshi ya Allah tabaraka wa taala. Yusabbihu Allah fi kulli yawmin 12,000 tasbiha, katika kila siku malaika huyu anamsabihi Allah tabaraka wa taala mara 12,000 kwa tasbihi tofauti tofauti. Hii ni katika riwaya aliyoitoa Ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Allah anasema yauma yaqumu ruh, siku atakayosimama malaika Jibril, na siku hii ni siku ya Kiyama kama tulivyotangulia kutoa maelezo katika siku ya jana na siku zilizopita, na tukasema imeitwa siku ya Kiyama kwa sababu kutakuwa kuna kisimamo kirefu sana. Walmalaikatu saffa, pamoja na malaika wengine safu kwa safu. La yatakallamuna, hakuna atakayeweza kusema. Mwenyezi Mungu anasema hawatozungumza hao, illa man adhina lahu rrahmanu, isipokuwa atakayepewa idhini na Allah mwingi wa rehma. Wakala sawaba, na atasema lililo sawa. Wakala sawaba, na atasema ukweli. Wakala sawaba, na atasema kwa kupatia ilivyo. La yatakallamun, hakuna atakayeweza kusema. Tofauti kabisa na mikutano yenu ya Chadema na CCM. Inapofikia yule anasema, huyu anasema, huyu anasema, ustaarabu haupo. Na Mtume ametufundisha nidhamu ya usemaji tunapokuwa pahala kama katika darsa hii. Minal murua an yansita almar'u li akhihi idha haddatha, katika dalili ya kumuona mtu huyu ni timamu, personality yake imetimia, ni pale anaponyamaza mwenzie anasema. Ukiona huyu anasema na yule anasema na yule anasema, ustaarabu eneo hilo hakuna. Sasa nidhamu hii ameiweka Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahman, hakuna atakayeweza kwenda kumwombea mtu, hakuna wakili. Katika Ayatul Kursi Allah tabaraka wa taala anasema man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Kidogo rasti tunaigusa. Allah anasema katika Ayat al-Kursi, na leo tutaigusa kidogo na faida zake. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, nani anaweza akasimama siku hiyo ya Kiyama kuombea mbele ya Mungu bila idhini yake? Na mufasirina wengine wakasema hakuna anayeweza kuombea siku hiyo ila idhini ya Allah.
Subhanahu wa Ta'ala, akuambie fulani simama, sema. Hii ndiyo Sayyidatul Quran. Mtume amesema hii Ayatul Kursi ndiyo bosi wa Quran. Unalijua hilo? Takiwa ulijue kwamba katika Qur'ani yupo sayyida, bosi wa maneno ya Allah tabaraka wa taala, Ayatul Kursi. Isikusumbue unapoingia ugenini. Maelekezo ulamaa wamesema, simama kila kona ya kile chumba ulicholala, soma Ayatul Kursi. Hayupo atakayepenya katika hiyo nyumba au katika hicho chumba. Simama pembe moja, soma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard ila akhiri al-aya. Ukitoka kuangalia pembe hii, angalia pembe nyingine, angalia pembe nyingine, hapiti mtu. Wala yuflihu sahiru haithu ata, hawezi kufaulu kwa sababu wale wanapita kwenye pembe, wale wanapita katika pembe wale, na wana majini yao ambayo yanawafunza uchawi. Watu wakayaita majini cheketu yale, wengine wanasema limzimu la kichawi. Lile ndio linasoma ramani. Leo usende kwa Shendaki yuko vizuri, kaisha soma Saiful Qati, utaisha haji. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema, wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Yale ndio macheketu yale yanawafundisha watu nini? Kuroga, kwamba chukua hiki, chukua hiki, hapa unapita kwenye ukuta. Sasa ukisoma hii Ayatul Kursi katika kila pembe, la yamurru alaika sahirun, hapiti Shekhe Mwanga. Lakini maa alasafi shadid, leo zile muawidhataini tu, zile falaki na nasi, ikifika mtu muda wa kulala akianza tu bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbil falaq, inaanza ile miayo ha, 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 ha. Akifika ile mwisho wa min sharri hasidin idha hasada, nafsi yake inamwambia hata hiyo moja sinatosha, kwani moja haiwezi kunilinda? Anajiambia mwenyewe, anajidanganya mwenyewe, alafu analala. Yule ni shetani kaanza kukuchezea ili kusudi kuwarahisishia wale mashetani wengine watakapokuja wafanye kazi yao kwa urahisi. Usikubali hiyo hali, hakikisha unafika mwisho. Wakala baadhu ahli alkhawas, wanasema baadhi ya watu wa khawas, lianna bani adama tanqasimu ala thalathati aqsami, watu wanagawanyika namna tatu fi tarbia, katika malezi. Katika malezi watu wanagawanyika sehemu tatu. Wapo watu wanaitwa al-awam, ni watu ambao wamelelewa kwenye majumba ya kawaida tu. Baba kabla hajaondoka anapiga Diamond, akiondoka anabaki mama anapiga Harmonize. Mtoto naye akiingia, wengine siwajui, mimi nimewakalili hawa watu. Sema shehe naye anawajua wote, wengine siwajui. Mtoto akiingia naye anapiga wake. Sasa hawa watu wanaokuwa katika haya malezi wanaitwa al-awam. Sasa hawa panataka nguvu kubwa katika kuwaelekeza watoto wa namna hii au watu wa namna hii. Na ndio utakuta hata katika majlisi za watu, hata ukaaji wakati mwingine hauna nidhamu, uhitaji hauna nidhamu. Anaweza akakukuta wewe ni shekhe kabisa na unamfundisha kila siku, akakuita kwa jina Idrisa, huyu al-awamu huyu. Hata mtu wa kawaida ambaye si shekhe huwezi kumuita hivyo, lazima utamuita baba fulani au bwana Abubakar au bwana Msabah. Tanguliza kile kitu basi mbele, kitangulie. Sasa unamuita bwana kama vile mmetoka naye machokoani huko. Sasa kuna watu al-awam tunataka tuangalie. Qala Baadhul khawas, wamesema baadhi ya watu ambao wanaitwa al-khawas. Al-khawas ni watu gani? Ni watu ambao wamelelewa katika mikono ya ulama, yani toka anazaliwa analelewa katika mikono ya shekhi mwanachuoni mpaka anakuwa, mpaka anabaleghe, mpaka anaoa. Sasa huyu anaitwa al-khawas. Ina maana njia zote zinazotumika kwa shekhe anazijua. Tunaweza tukasema ni mtu huyu ni mtu ambaye kaivishwa, kapondwa pondwa, kafinyangwa. Leo mtu akikwambia wewe hujapondwa pondwa, ina maana wewe hujali lolote popote kwa yoyote. Na kuna mtu anajinasibu kabisa kwamba mimi bana sijali lolote popote kwa yoyote. Matatizo hayo. We bado hujawa katika wale al-khawas, wamelelewa katika mikono ya ulama. Na wapo al-khawasul khawas, yani wamelelewa katika mikono ya wanawachuoni na wakavuna kutoka kwa wanawachuoni, tauhidi ikakaa kwao. Sasa watu wenye khawas wanasema hivi, man dama ala da'wati almubaraka, atakayedumu kusoma dua yenye baraka, tutaitaja hapa ala al-iktisar, atakayedumu kusoma dua yenye baraka baada qiraati ayati al-kursi, baada ya kusoma ayati al-kursi. Ayati al-kursi hii akaisoma biadadi kalimatiha, kwa idadi ya maneno yake, na maneno ya Ayatul Kursi yako 50. Faida hiyo, kama ulikuwa hujui Ayatul Kursi na maneno mangapi, leo katika darsa ya Ramadhani ujue kwamba Ayatul Kursi mpaka pale wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, maneno yake yanakamilika 50. Sasa wanasema wajuzi wa mambo, atakayedumu kusoma hii Ayatul Kursi kwa idadi ya maneno yaliyoko katika hiyo aya, maneno yake 50, na wewe ukasoma mara 50, au biadadi hurufiha, au akasoma kwa idadi ya herufi zake, herufi zake ziko 150. Faida nyingine hiyo, utachagua mimi ninaisoma mara 50 au naisoma mara 150. Wanasema wajuzi hawa, sakhara Allahu lahu bani adama wa banati Hawa, Mungu atakudhalilishia watu. Kila mtu unayekutana naye ni simple, utakachomwambia anafanya. Na ndio tukaambizana tukae katika majlisi kama hizi, utapigwa hela sana. Wewe unadhani ukija kwangu mimi jambo limekubana na ninataka nikutibu kwa Ayati Kursi, nitaisoma kwa sauti? Utakuwa unasikia bismillah tu. Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu la ilaha illa huwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huku ubani unavuka. Napiga 100,000 nakwambia nenda zako. Lakini ukikaa hapa unapata njia ya kujisaidia. Sasa ukisoma hii Ayatul Kursi kwa idadi ya maneno yake ambayo ni 50 au kwa idadi ya herufi zake 150, watu hawa ambao wanatisha, wanaogopwa, wakija kwako ni simple tu. Watuftahu lahu jamia mughliqatihi, mambo yote yaliyojifunga Mwenyezi Mungu anayafungua. Kila ukifanya jambo haliendi, kila ukifanya hiki hutoboi. Fanya Ayatul Kursi, chagua we mwenyewe kwa idadi ya maneno yake au kwa idadi ya herufi zake. Hunaka alfarqu baina alhurufi walkalam, kuna tofauti kati ya maneno na herufi. Dua yake ala al-iktisar, kwa ufupi, wataalamu wa mambo wakasema utaanza kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu tuna vyombo vya kurekodi, unaweza ukachukua ukaingia YouTube ukaangalia hii dua mbona ndefu siwezi, ukapita kule ukapata alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilaik. E Mwenyezi Mungu, nakuomba na ninatawassal kwako. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim, ya Rabbahu, ya Rabbahu, ya Rabbah, ya Sayyidahu, ya Sayyidahu, ya Sayyidah, ya Ghiyathi inda shiddati, ewe mwenye kunisaidia kwenye shida zangu. Ya Ghiyathi, ewe msaidizi wangu, inda shiddati, kwenye shida zangu. Ya anisi inda wahdati, ewe mwenye kunisemeza kwenye upweke wangu. Ya mujiba da'wati, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Soma kwa idadi hiyo 50 au mara 150, jambo limejifunga. Kisha soma dua hii, Mwenyezi Mungu atafungua jambo hilo. Ndio faida ya Ayatul Kursi, na ina faida nyingi sana, ina faida nyingi sana. Alhimayatu min alhasadi wal aini, inakinga kutokana na husda na kijicho. Hunaka alfarqu baina alhasadi wal aini, kuna tofauti kubwa sana kati ya husda na kijicho, ila ni vitu kama vile vinataka kukaribiana. Ndiyo wakasema wataalamu wa mambo, kila mwenye kijicho ana husda, lakini sio mwenye husda ana kijicho. Au nimekuacha hapo Sheikh? Kila mwenye kijicho ana husda, lakini sio mwenye husda, au sio kila mwenye husda ana kijicho. Na ndiyo Qur'ani ikaripoti vizuri. Allah tabaraka wa taala, mtaalamu wa kusema, katika surati Al-Falaq amesema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Hasidin, haikutosha kwake kusema wa min sharri hasidin, na pia kutokana na shari za hasidi, hakuishia tu hapo, lakini akasema idha hasada, pale anapoplay sasa ile husda, ina maana anafyatua kile kijicho chake, pale ndio kinadhuru. Kwa hiyo anapofyatua ile husda ndiyo inatengenezeka alainu, inatengenezeka kijicho. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema alainu haqqu tastanzilu alhaliqa, alainu haqqu tastanzilu alhaliqa, jicho linadhuru, tena huwa linatafuta kwa nguvu zote kumporomosha aliyoko juu ya mlima. Jicho. Sasa Ayatul Kursi ni himayatu minal hasadi wal aini. Ibn Baz rahimahullah anasema hadathani mimma la attahimuhu bilkadhibi, siku moja amewahi kunipa hadithi au habari mtu ambaye hajawahi kutuhumiwa kwa uongo. Anna rajulan marra bibaiti jarihi, kwamba mtu mmoja alipita katika nyumba ya jirani yake. Yule jirani yake alikuwa anafuga kondoo wazuri wamenenepa. Basi yule bwana akachungulia kwenye lile zizi, watakallama bikalami, akasema maneno lam yasma'ahu Lam yasma'ahu ahad, hakuyasikia yale maneno mtu yoyote. Alifika tu kwenye zizi akachungulia, anajua yeye alichokisema, afu akaondoka zake. Haikupita muda, watu wa nyumba ile wanarudi, wanakuta wale kondoo wote wamekufa. Hawajatoka kuchunga, tusema labda wamekula majani yenye sumu. Kitu gani? Anawauliza watu wa nyumbani kwake, jambo gani limetokea? Wale watu wa nyumbani wanamwambia marra fulan watakallama bikalamin, kapita tu mtu fulani hapa, kuna maneno tumemuona kama anasema sema, kaondoka zake. Yule bwana akajua, hawa kondoo wangu tayari wameishapatwa na kijicho chenye husda nyuma yake. Akasema haiwezekani, na mimi namfuata yule bwana, mguu moja, mguu pili, mguu tatu, mguu nne, mpaka kwa yule bwana. Kamkuta yuko juu ya bati anagonga misumari ile nyumba yake. Akamwambia shekhe, acha kwanza. Yule bwana akageuka akasema, unasemaje shekhe? Anasema ulipita kwangu? Anasema naam, nilipita. Ulisema maneno wewe. Yule bwana akapigwa doro. Akamwambia sasa na mimi ninakusemeza. Wewe si ulisema kule, dawa ya kijicho ni kijicho, na mimi ninalipiza. Kama sio wewe basi hiyo nyumba yako. Yule bwana akasema, usimalizie, subiri nishuke. Kwa sababu yule bwana aliyesema subiri nishuke anayajua maneno ya Mtume, al-ainu haqu tastanzilu al-haliq, yanaweza yakamteremsha mtu aliyoko juu. Na ndio maana wazee wetu wa zamani, ukiwa juu ya mtu anakuambia, wewe mtoto usinitazame wewe, endelea na shughuli zako. Mtoto usinitazame, endelea na kazi zako. Kwa sababu lile jicho linaloweza likafyatuka pale linaweza likawa sio la kheri. Yule bwana ile anafika chini tu, lile paa lote na lenyewe linafanyaje? Linashuka, mbao zikakatika katika. Afu yule bwana akaondoka zake. Sasa wewe ulikuja kutazama kwa kijicho, na mimi nimekuja kutazama na nyumba yako kwa kijicho. Sasa hii Ayatul Kursi himayatun minal aini, inakinga kutokana na kijicho, wal ashari, na wanga kama tulivyotoka kueleza, wachawi. Ayatul Kursi. Wayahmika khilala almanami minashayatin, na inakulinda katikati ya usingizi na mashetani. Mashetani huwa kanuni yao, mtu ukishalala yanakuja kukuchezea. Ndiyo, kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia Mtume, nimekuja unifasirie ndoto. Mtume anamuuliza ndoto gani? Hasa mimi nimeota bwana, nimekatwa kichwa. Baada ya kukatwa kile kichwa, kile kichwa kikawa kinabiringika. Nikakifukuza, kikikata kulia na mimi nacho tu, kata kushoto nacho tu, mpaka nikakichukua nikakirudisha. Naomba tafsiri Mtume. Mtume akamuuliza swali, wakati unakifukuza ulikuwa unatumia macho gani? Wakati unakifukuza kile kichwa, maana kile kichwa ndio kishakatwa kimeenda na macho, ulikuwa unatumia macho gani? Yule bwana ya Rasulullah, hata sielewi, sijui ilikuwa macho gani. Mtume akamwambia laqad laiba bika shaitanu, we ameisha kuchezea nani? Shetani. Hakuna kiumbe mbaya anaweza akakuletea mauzauza na michezo ya ajabu kama shetani. Mbaya zaidi upate yule jini anaitwa jinnul ashiq. Jinnul ashiq. Na hao wako sampuli mbili, wapo wanaotengenezwa na wapo ambao wanaokuja wenyewe private. Akija yule private ambaye hajatengenezwa akapewa maelekezo, we hautooa, hautoolewa. Na anaweza akakutumia muda wowote anaotaka. Hiyo iliwahi kunitokea mimi ayanan. Angekuwepo mtu mmoja hapa ningemwambia wewe ulikuwepo, sema leo hayupo. Niambia shekhe, njoo ufanye rukia, tuna mgonjwa. Nilipofika kwa yule mgonjwa, jambo la kwanza kabisa nikamwambia dumu na udhu. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Kaa na udhu cha kwanza. Na tukaambiwa udhu ni silaha ya nani?
Ya mu'min. Kana udhu kwanza. La pili, usiache swala. Sasa angalia, yule bwana alikuwa udhu anakaa nao na swala anaswali, lakini yule jinnul ashiq walikuwa anamfuata mpaka kwenye swala. Unamwona jamaa anakatika tu, afu anamaliza pale pale, akamwambia Sheikh tayari. Kwa siku alikuwa akimchezesha mara 4 mara 5. Sijui mmenielewa au nimetumia lugha ya kikubwa. Wewe elewa, ukijifanya wewe huelewi utaelewa kesho. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mara 5 kwa siku mpaka analia. Wewe unajifungia ndani unapiga puchu bwana, subiri lije hilo dudu, utakoma. Mara 5 kwa siku. Nilichomwambia shekhe, tusaidizane, hili balaa si dogo, hili balaa ulilonalo si dogo. Na haya watu wengi yanawakuta kwa uzembe, na jini ana makaru sana. Unaweza ukambana hapa akatokea huko. Sasa usikate tamaa ukasema yule shehe hajui, ndio umeisha. Unaweza ukatibu hili likatokea lingine. Unaweza ukalidhibiti hilo alafu akampiga stroke kuanzia kiunoni mpaka miguu, mkawa wa kunyanyua tena. Yaani pale anakutikisa tu akuoneni, je, mna akili timamu nyie? Sasa hii Ayatul Kursi tulikuwa man dhalladhi yashfau indahu illa biidhni, hayupo anayeweza kuombea siku hiyo isipokuwa kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Sasa hii Ayatul Kursi himayatun minashayatin, ni kinga inayokukinga kutokana na mashetani na majini. Wakati mwingine ukiwa umezidiwa, tumia akili tu, kwa sababu wakati mwingine jini anatumia akili tu, wala hatumii elimu. Kumharibu mtu anatumia akili tu. Na mimi nitakupa mfano mmoja wa kisa. Huyu bwana alikuwa mvuvi, kavua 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 kavua. Siku moja yuko ziwani anakokota ile nyavu yake. Hajawahi kusikia nyavu nzito kama siku hiyo. Nyavu nzito. Kokota kwa, akasema leo na mzigo wa maana leo. Kama ni samaki ni za kutosha, kama ni misangara mikubwa mikubwa. Anafikisha ile nyavu ufukweni, anakikuta kichupa kidogo, Waarabu wanasema karura. Kijichupa kidogo sana. Anajiuliza, huu uzito ni hiki kichupa? Kuna nini hapa? Basi akakichukua kile kichupa, bahati mbaya akakifungua ili aone ndani kuna nini. Basi ulitoka moshi mweusi wa bluu wa kijani, alafu mbele kikasimama kiumbe kikubwa sana. Kama hajakukuta haya, basi wenzio yamewakuta. Kikasimama kiumbe kikubwa sana. Kile kiumbe kinatoka kikawa kinaomba udhuru, kinasema afwan bika ya nabii Allahi Suleiman alayhi salam, nisamehe ewe mtume wa Mungu Suleiman. Kumbe yule kiumbe aliwekwa mule na nani? Na Nabii Allah Suleiman. Suleiman kesha kufa, huyu mwingine mwenzangu na mimi tia mchuzi pangu pakavu. Anasema afwan, yule kiumbe alikuwa ni jini, naomba unisamehe. Yule bwana akalikoroga akasema mimi sio nani, sio Suleimani bwana, mimi mtu wa kawaida tu. Akasema na siku nyingi sijanywa damu ya watu. Kumbe sio mwenyewe bwana. Leo nakunywa damu, raha mustarehe, siku nyingi sijanywa. Yule bwana ndo akagundua, nimelikoroga. Wakati mwingine unatumia tu akili. Pale pale yule jini angesema nisamehe nabii Allah, na yeye angesema usirudie tena wewe, utakufanya vibaya siku nyingine. Sasa yeye akajikoroga, sasa mimi sio mwenyewe. Yule jini akasema, pahala pangu hapa. Na wana kanuni hawa mashetani, anaweza akaja shekhe akakupiga mkwara. Unapiga rukia zako zile, unapiga rukia zako, anakuja anakuambia shehe, we kesho upo, we kesho upo, we kesho upo. Kama roho yako ndogo unakusanya misahafu. Sasa huyu mpelekeni kwingine huyu, kumbe limekutia mkwara tu. Hiyo mimi nilishashuhudia, alishapelekwa mtu kwa shekhe mkubwa kabisa, ana mashetani 24 hours yako kichwani, shekhe hayamwachii. Kwa shekhe mkubwa limefikishwa pale.
Likasema ndio umenileta hapa, huyu ndo shehe. Afrika waambia tunatumia Kiarabu, likamwambia nitaghaitu, likamwambia nitaghaitu, yani nitajisaidia haja kubwa. Likasema au mnabisha. Shehe hawakukaa vizuri, shehe likaachia ofisini mule. Shehe hakustahimili, akasema mtweni, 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 hamna rukia hapa, to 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 huyo, pigeni deki bwana. Yana vituko haya madudu. Sasa Ayatul Kursi ni himayatun minashayatin. Liliwaambia nitaghaitu na likaghaitu kweli. Sasa kila kazi zina changamoto zake. Sasa ili tuepuke hizi changamoto, tudumu sana na hii Ayatul Kursi. Sasa yule bwana, tunarudi katika kisa, yeye alitumia akili tu, akasema da, nimeisha kweli, nimelikanyaga, mimi sio Nabii Suleiman alayhi salam. Akamwambia sawa, mimi sina tabu wewe kunywa damu yangu, lakini bado kuna kitu sikielewi. Yule jini akamwambia huelewi nini? Akasema hivi wewe na ukubwa wako umewezaje kukaa kwenye hiki kichupa? Sasa mbona inawezekana tu? Yule jini namwambia mbona inafanyeje? Inawezekana tu. Jaribu nione. Basi yule jini akajaribu kujiingiza mule, alipoenea tu yule bwana akafunika pale, akarudisha kwenye maji. Kuna vitu vingine tumia akili tu.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim. Lakini tulikuwa tunaeleza katika faida za Ayatul Kursi, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, hayupo siku hiyo ya Kiyama atakayeweza kuombea mbele ya Allah tabaraka wa taala isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Allah. La yatakallamuna illa man adhina lahu rrahman wa qala sawaba. Surati Taha 109, Allah tabaraka wa taala anasema yawma idhin la tanfa'u ash-shafa'a illa man adhina lahu rrahman wa radiya lahu qawla. Yawma idhin, siku hiyo, la tanfa'u shafaa, hautosaidia uombezi, illa man adhina lahu rrahman, isipokuwa atakayepewa idhni na mwingi wa rehma, nenda kafanye hilo, waradhiya lahu qaula, na ikaridhiwa kauli yake, ndio atakayeweza kwenda, sio from nowhere, ngoja nenda fulani, nenda Uledi, nenda na wewe Juma, kule hakuna hiyo kitu. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahman wa qala sawaba. Na tukasema nafasi hii atapewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo al-Imamu al-Busiri rahimahullah katika Burdatul Madihi ana maneno yake anasema, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyani fil qisami. Bila shaka, bila shaka rahmata rabbi, rehma za Mola wangu, hina yaksimuha, wakati anazigawa siku ya Kiyama, ta'ti ala hasabi al-isyani fil qisami, watu watapewa malipo yao kwa namna walivyofanya. Hata Mtume atawatoa watu katika moto kwa namna ya matendo yao yalivyo. Usije ukabweteka tu ukasema Mtume ataniombea. Hutaki kuswali, hutaki kufunga, hutaki kutoa zaka, hutaki kutoa sadaka, haiwezekani. Rejea katika riwaya ya Anas Ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume atakapokwenda kuombea atakwenda mpaka chini ya arshi, Mtume atasujudu. Mwenyezi Mungu atamwambia, ya Muhammad irfa ra'saka kul tusma. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mtume Muhammad, nyanyua kichwa chako, sema, nitasikia unasema nini. Sal tu'ta, omba nitakupa. Ishfa tushfa, waombee watu nitakukubalia uombezi wako. Mtume anasema fa arfa'u ra'si fa ahmidu rabbi, tainua kichwa changu nitamhimidi Mola wangu. Thumma ashfa, kisha nitawaombea watu. Fayahiddu li haddan, Mwenyezi Mungu atanimegea kundi, fa ukhrijuhum minan nar, tawatoa motoni. Hawa ni wa motoni. Achana sasa na ile kiyama ya kisimamo tuliyozungumza jana, hii motoni. Mtume keshaingia, anasikia watu wanalalamika katika moto. Hii riwaya ya Anas ibn Malik. Mtume akirudi peponi atawasikia tena wengine wanalia, atakwenda tena chini ya arshi atasujudu. Fayahiddu li hadda, Mungu atanimegea kundi lingine, nenda nao. Mtume akikaa, fayarji'u thalitha, atarudi mara ya tatu. Mwenyezi Mungu atampa watu, hawa hapa, nenda nao. Thumma aqul, atakaponipa ile mara ya tatu, Mtume anasema nitasema mimi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ma baqiya fi nnari, hakuna aliyebaki katika moto, illa man habasahu alquran, isipokuwa ni yule ambaye Qur'ani imemfunga huyo, hata nisemeje hawezi kutoka. Kuna watu watafungwa na Qur'an. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ma baqiya fi an-nar illa man habasahu al-Qur'an, hajabaki katika moto isipokuwa yule ambaye Qur'ani imemfunga. Na ndiyo ukisoma mwisho wa juzuu ya 13 unaanza tu juzuu ya 14, Alif Lam Ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Wasomaji wale maqurai wakubwa wakasema unaweza ukaisoma hiyo rubama bitakhfifiha au bitashdidiha. Unaweza ukasema rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, au unaweza ukasoma rubama au rubbama. Na hapa kidogo kuna kwenye rei hapa kuna mufakhama, kwa watu tuliopita pita darasani, rubama rubama rubama, rei to alif lam ra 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 ra, sio ra hiyo hamna. Alif lam ra, re inatakiwa itoke hivyo. Tunapatapata kidogo na vitu vingine. Ukisema alif lam ra hamna, sio ra, hiyo ni mufakhama, at-tafkhim. Rabbana sio rabbana, a a.
Sallu ala nabi.
Hiyo ra utafanya katika tarqiq, re inapokuwa na kasri. Lakini ra'u ikiwa na fatha utasema rabbana rabbana. Ni mazoezi hayo, unaweza ukauma ulimi Sheikh. Alif lam ra, sio alif lam ra. Au katika surati al-Fatiha, alhamdulillahi rabbi, unaisikia? Unaisikia? Alhamdulillahi rabb, unaisikia? Lazima ubendi kidogo ulimi hivi utengeneze kama kijiko ndio utaipata. Lakini ukiacha tu ulimi kandala uipati. Uipati kaka kanda mbili shekhe, upati hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa ndo kuna shida. Kuna siku moja tulikutana na ndugu yangu mmoja, tunafanyiwa majaribio kwenye bismillah, tulikesha Bismillahir Rahmanir Rahim. Yule ndugu yangu alikuwa ili aitafute re na shada yake alikuwa anasema ruwa. Ukifanya ruwa umeleta na wau. Bismillahir Rahman, umeleta wau. Wewe umetafuta shada afu ukaongeza wau. Bismillahir Rahman. Sijui unaisikia? Bismillahir Ra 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 ra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabb. Hii re hapa ndo kwenye matatizo mengi hapa. Re inapokuwa na fatha hapa ndo kwenye matatizo mengi, lakini huko tutoke kidogo, tulikuwa tunachukua chukua enzi wakati tuko darasani. Sheikh Abu Jada.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, itafika zama hawa makafiri watatamani na wao wangekuwa Waislamu. Mufasirina wakasema watatamani wakati kifo kitakapowaijia, na wengine wakasema no, watatamani pindi Mwenyezi Mungu atakapowatia katika Jahannam. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Mwenyezi Mungu anasema dharuhum, waache tu leo, dharuhum, waache, yaakulu wa yatamattau, wale na wastarehe wanavyotaka, wayulhihimul amalu, na mipango iwazubaishe, fasaufa yaalamun, si muda mrefu watajua. Kiyama sio mbali. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Hawa watu wanaona kiyama kiko mbali sana, lakini si tunakiona kiko karibu. Qur'ani inathibitisha iqtarabati saatu wa inshaqa al-qamar, kiyama kimeshasogea shekhe. Jipime wewe, ndio ulikuwa hivyo wewe zamani, si ulikuwa unanunuliwa nguo za sikukuu, lakini leo unawaza utanunulia nani kwa pesa ipi? Maana mpaka sasa hivi huenda hali mbaya. Wote tumetoka huko kwenye yale maisha, tunaanza maisha, unatoka kwenu unaenda kupanga, ukuta unabandika magazeti. Nani hajapitia humo bwana? Huna rangi ya kupiga, unabandika magazeti na mnyaa. Tumepita huko shekhe, lazima tukumbuke kidogo kidogo. Mzee Wakona anacheka. Kosa kubwa sasa, mwenye nyumba asikie umechukua msumari unapigilia kwa ajili ya kutundika suruali yako. Utasikia tu bwana, bwana, ukuta huo, ukuta huo. Hiyo lipo kupiga wewe. Kwa hiyo inabidi upige msumari wako, mwenye nyumba hayupo. Hayo maisha tumetoka huko, lakini leo tumekuwa, ina maana baada ya hapa tunakwenda katika marhalatu thalitha, kituo namba marhalatu rabia, sio thalitha, rabia, marhalatu alqabri, kituo cha kaburini. Tumeshatoka katika kituo cha kupewa roho, tukaja katika marhalatul batni, tukaja katika marhalatu dunia, ndio tuko hapa. Tukimove kutoka hapa, ina maana tunaingia wapi? Kaburini. Tushatoka kule. Sasa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, ipo siku tu watatamani hawa makafiri na wao wangekuwa Waislamu. Abi Sa'id al-Khudri, sahaba wa Mtume, yaqul, anasema fi hadhihi al-aya sami'tuhu yaqul, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akisema yukhriju Allahu unasa minal mu'minina minan nar, atawatoa Mwenyezi Mungu watu miongoni mwa waumini katika moto. Baada ma ya'khudhu niqmatahu minhum, baada ya kuwakaanga kwanza. Faliyadhu billahi minhum. Mwenyezi Mungu atulinde tusianzie kukaangwa kwanza. Atawatoa kama tulivyozungumza katika hadithi ya Anas ibn Malik. Mtume atakwenda, atarudi, atakwenda, atarudi, mwisho atasema ma baqiya fi nar illa man habasahu alquran, hajabaki humu isipokuwa Qur'ani imemfunga huyo. Na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri analithibitisha hilo kwamba Mtume amethibitisha litakuwepo baada ma yaakhudhu niqmatahu minhum, baada ya watu kuteswa watatolewa. Kwa nini Mwenyezi Mungu atawatoa? Kwa sababu watakapokuwepo hawa watu katika moto na washirikina, washirikina watawaambia alaisa kuntum tazumuna fi dunya annakum awliya, mbona kule duniani nyinyi mlikuwa mnajifanya watu safi, mawalii, watu wazuri na kadha wa kadha.
Fama lakum ma'ana fi nnar, kwa nini leo tuko wote tunachomwa? Kimekusaidieni nini? Yale maneno Allah tabaraka wa taala atayasikia. Fa idha samia Allahu dhalika adhina fi shafaa, Mungu akisikia hilo atamwambia Muhammad, nenda katoe watu wako humo. Ndio Busiri katika siku ya jana tukasema maneno yake yana maana kubwa. Ya akramal khalqi ma liman aludhu bi siwaka inda hululil hadithi wa amami Mustafa balligh maqasidana faghfir lana ma madha ya wasi'al. Huyo ndiyo Mtume Muhammad. Tunaendelea na maneno ya Allah tabaraka wa taala kwenda kumaliza sura yetu. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba dhalika alyawmul haqq, hiyo ndiyo siku ya kweli. Dhalika alyawmul haqq, hii ndiyo siku ya kweli. Ukisema ya kusema kweli, ya kufichuliwa ukweli, yote sawa. Na ukisema pia ukweli wake ni kutokea kwake sawa. Dhalika alyawmul haqq faman shaa, atakayetaka. Hatupigani makofi wala tumwagiane uji. Faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba, anayetaka atengeneze njia ya kurudi kwa nani? Kwa Mola wake. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Mwenyezi Mungu akuwekea njia mbili, ukitaka pita kulia, pita kushoto. Hatupigani, lakini tutakutana mwambani. Wewe si mvuvi wa pweza bwana, tukutane kule. Faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba, anayetaka atengeneze njia ya kurudi kwa Mola wake. Inna andharnakum adhaban qariba, hakika sisi tunakuonyeni na adhabu iliyo karibu na nyinyi sana. Adhaban qariba, adhabu iliyo karibu na nyinyi sana. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Kiyama kitakapokuja, yani utaona hapa duniani hukukaa, labda ni asubuhi moja au jioni moja tu wakakutoa wakakupeleka. Lakini leo tunaambizana hapa, unaona simple. Sasa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema inna andharnakum adhaban qariba, hakika sisi tunakuonyeni na adhabu iliyo karibu na nyinyi. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadaa, siku ambayo mtu atakapoyaona aliyoyafanya yeye mwenyewe. Dhukira al-aidi min dhikri al-juz'i bi iradati al-kulli, dhukira al-aidi bi iradati al-jismi kulli. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yada, siku ambayo atakapoyaona mtu aliyoyafanya yeye. Hapo ndio mtu anajidharau, hivi na ile nilifanya mimi, ili mimi. Sasa hiyo hii mimi, hii mimi haikusaidii. Wayaqulu alkafiru, na atasema kafiri, ya laitani, mimi kuntu turaba, bora ningekuwa mchanga. Kwa nini atatamani kuwa mchanga? Kwa sababu wanyama wote hawa unaowaona yuhsharu yauma alqiyama, watafufuliwa siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu atalipa kisasi baina yao. Wewe ulimng'ata huyu, anakuambia mng'ate na wewe. Wewe ulimpiga pembe, pembe. Akimalizana nao wale anawaambia kunu turaba, kuweni mchanga nibaki na hawa binadamu na majini. Ndio pale atasema Allah tabaraka wa taala, ya ma'shara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan.
Wallahu wa rasuluhu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah muda wa maswali. Sheikh Ali, naona kama unaona darasa imekuwa fupi, saa 12 kasorobo. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Naam,
Naam.
ipi hukumu ya mtu asiyefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pasipo na udhuru wa aina yoyote au matatizo ya aina yoyote?
Nini hukumu ya mtu asiyefunga mwezi wa Ramadhani na hana udhuru wa aina yoyote? Inshallah Shekhe amelielewa swali lako, kuwa tayari kwa ajili ya majibu. Au kuna mwingine tena tupandanishe Shekhe?
Tujibu kwanza.
Tujibu.
Tayib. Kwanza ifahamike funga ni moja katika zile nguzo tano za Uislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema buniya alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Kwanza kabisa shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia ya kuwa hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kushuhudia ya kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Lakini nguzo ya pili iqamu sala, ni kusimamisha sala, na nguzo ya tatu itau zaka, ni kutoa zaka, na ya nne saumu shahri Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ya tano ni kuikusudia nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka ni wahyi kutoka kwa Allah, anatuambia Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Nyinyi wenyewe uleteni mfano huu. Ikiwa nyumba inasimama kwa nguzo nne, ukiondosha nguzo moja, hiyo nyumba itaimarika? Jawabu ni kwamba nyumba haiwezi kuimarika na huenda ikabomoka kabisa. Ndivyo ilivyo katika kadhia hii ya saumu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani alisema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wale ambao mmeamini, imefaradhishwa juu yenu funga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa na takwa. Na siku za nyuma tulisema neno linapokuja kutiba lina maana ya umira, lina maana ya furidha. Na wanawazuoni wa usulul fiqh wanasema sighatu tufidu ma tufiduhu sighatul amri al-asli, ni tamko linalofanya kazi ile inayofanywa na tamko la amri la asli. Kwa hiyo hii ni amri, na tunaambiwa al-amru yaqtadhi al-wujub, amri inahukumilia wajibu. Na wanawazuoni wa fiqhi wanatuambia jambo lolote la wajibu ukilifanya unaandikiwa thawabu, ukiacha unaandikiwa madhambi. Pamoja na kwamba huyu asiyefunga anavunja Uislamu wake, lakini pia anaandikiwa madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kosa kubwa. Ama ukiniuliza yule anayekula kwa makusudi mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hukumu yake anatakiwa ailipe ile siku alokula. Hukumu yake ni kuilipa ile siku aliyokula. Lakini kama ataundama mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani akafanya tendo la jimai mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hukumu yake atalipa ile siku na kafara atatoa. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulallah, halaktu, Ewe Mtume wa Allah, nimeangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wama ahlakaka, nini kilichokuangamiza? Yule bwana akasema, waqa'tu ala mraati fi Ramadhan, nimemwingilia mke wangu mchana wa mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hal tajidu ma ta'tiqu raqabata, je, una uwezo wa kuliacha shingo huru? Kama unamiliki mtumwa unaweza kumwacha mtumwa huru? Yule bwana akasema, la, mimi sina uwezo wa kumiliki mtumwa wala similiki mtumwa. Mtume akamuuliza tena, hal tajidu ma tut'imu 60 miskina, je, unaweza kuwalisha maskini 60? Akasema sina uwezo. Kisha akamuuliza, una uwezo wa kufunga miezi miwili yenye kufuatana? Akasema sina uwezo. Ndipo pale ilipoletwa sadaka ya tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chukua sadaka, chukua tende hizi nenda katoe sadaka. Yule bwana akasema, mimi simuoni maskini katika huu mji wa Madina zaidi ya sisi. Basi Mtume akacheka mpaka magegu yakaonekana, kisha akamwambia, chukua hizi tende nenda kale na familia. Kwa kama unaniuliza hukumu ya yule anayejamii mchana wa mwezi wa Ramadhani, atalipa hiyo siku na atatoa kafara, na kama anakula kwa maksudi atailipa hiyo siku. Wallahu wa rasuluhu aalam.
Naam, hukumu yake shekhe ametufafanulia, anatakiwa tu ailipe, na kama ameacha makusudi katika kuacha kwake tukuongezee tu, ataandikiwa madhambi tena makubwa sana, kwa sababu hakuheshimu kile ambacho kimeheshimiwa na Mtume na amekiheshimu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, yeye ameshindwa kuchunga nidhamu hiyo. Swali namba 2. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naomba kuuliza swali la nyongeza kutokana na swali ambalo limetoka kujibiwa na Sheikh.
Naam.
Vipi kuhusu yule ambaye anakula kwa makusudi lakini anaitakidi juu ya kukadhibisha uwajibu wa saumu ya Ramadhani?
Toba.
Na swali la pili ni kutokana na tafsir katika ulivyotafsiri katika aya Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kila mtu ataona yale ambayo ameyatanguliza siku hiyo. Vipi kuhusiana na yule ambaye ni mwenye kutubu? Ataona hata yale ambayo ameyatubia au yale ambayo ameyatubia yamefutwa?
Tayib, tukianza na swali la kwanza, tunaambiwa wa munkiru ala wujubihi kafirun murtaddun anil islam, yule anayepinga wajibu wa saumu anasema kufunga si lazima, huyo ni kafiri na ametoka katika Uislamu. Lakini yule ambaye hafungi pamoja na kuzingatia kwamba kufunga ni wajibu, lakini kaamua tu kutokufunga, huyo anakuwa ni aswi. Lakini ukisema kufunga si lazima, wewe ni kafiri na umetoka katika Uislamu. Lakini swali la pili, kuonyeshwa na Allah yale uliyoyatanguliza. Shekhe anauliza, je, kama ulitubia maovu utaonyeshwa? Naam, utaonyeshwa maovu. Irejee ile hadithi, mtu atakapokuwa kaburini utafunguliwa mlango wa moto, kisha ataambiwa haya yalikuwa ndio makazi yako ulipomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo utafunguliwa mlango wa pepo, kisha ataambiwa baada ya kuwa ulitubia, Allah alikubadilishia, sasa makazi yako yatakuwa ni haya. Sasa Mtume anasema muda huo itaingia furaha kwa huyo mtu ambayo haitoondoka mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo anaweza akaonyeshwa kwa lengo la kustareheshwa kwamba kumbe nilifanya jambo la maana baada ya kutubia. Kwa hiyo itakuwa ni kwa sura ya aina hiyo taban.
Naam, tuchukue swali la mwisho ili tuingie katika dua.
No, amna, naona na mvua tu wahi kidogo
Basi naona kwa sababu ya hali ya hewa, lakini si tunapenda sana lipo.
katika awqatul ijaba.
Naam. Haya, tupe swali la nyongeza. Pia tunapenda Walau mvua ikinyesha kidogo, kama vile barakati wa nafahati, itukute tuko kwenye dua.
Waalaikum salam. Swali la pili.
Imetokea nimeswali faradhi swala ya dhuhuri, nikajikuta nimesahau kusoma dua ya ufunguzi wa swala, na hapo swala itakuwa iko vipi?
Kwanza ufunguzi wa swala hiyo ni sunna, hiyo haibatilishi swala, haibatilishi sala, ni sunna. Sasa ikiwa tu umemkuta tayari imamu amemaliza surati al-Fatiha na sura nyingine na ukamdiriki kwenye rukuu na swala ipo, itakuwa kwenye ufunguo wa swala. Kwa hiyo swala ipo, shekhe wangu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.